Sehemu bana, hii ni mbaya.
Ukishaweka kabla sasa, ina maana mfumo mzima sasa wote uwe umeshakubaliana, wala hapo singekwama.
Ndio na
Sasa ukiweka vitu vya kuanzia, basi hii miguu ya mbele ingeanza kufanya kazi, ingekuwa inachimba kwenda chini chini, inaenda chini.
wewe inaendelea kutia, inaenda chini.
Alaikum salaam.
Ngoja tuwaite kwanza.
Hapana. Mnamtuma kwa. Kwa hiyo niliwataarifu.
Kwanza Abubakari kapata tazkia ya Mtume kwamba hafanyi hili kwa kibri, hilo moja. Halafu pili, tendo lile lalokuwa kilifanya Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, yeye anasema mwili wake ulikuwa mwembamba. Sasa nguo ya chini shuka alikuwa kivaa ilikuwa inashuka, kwa ile kujua kwamba isbali haifai, akawa anaipandisha chini, anaipandisha juu, anaipandisha. Sasa hii si hali ya kawaida ambayo wewe uliokuwa nayo, wewe umekusudia hasa, unakwenda kwa fundi cherehani, teremsha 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 teremsha, tofauti. Huyu mtu ilikuwa dharura, si kama ilikuwa maisha yake, kwa sababu wao walikuwa wakimpenda Bwana Mtume, wanamuiga kwa kila kitu, na hadithi zimeonyesha kwa Mtume ilikuwa vazi lake, ada yake ni nusu ya nini, ya muhundi. Sasa wewe kama ikiwa mwanachuoni ulipaswa uwe ni mrithi wa Mtume kama ilivyokuja kwenye hadithi, alulama warathatul anbiya. Wewe ulikuwa ndio kioo sasa chetu sisi ambacho tunacho, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, amekuwa mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi ruwaza njema. Kwa hiyo wewe mwanachuoni, wewe mwalimu, ungepaswa uwe ni kioo kwa watu wengine, lakini usifanye mambo haya alafu ukatoa hoja, oh, mbona Abubakari, mbona hivi. Kwa nini utoe hoja ya Abubakar? Toa hoja ya Bwana Mtume, alikuwa kivaa namna gani? Mwige Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Mimi nataka kujua, unaona madhara ya kutokuamrisha mema na kukataza mabaya. Sasa kwa mfano, zina ina mtandao mpaka serikalini, na serikali ina nguvu kuliko sisi. Unakuta zina katika eneo unalokaa imeenea, huwezi ukatumia nguvu. Sisi tutalaumiwa vipi na sheria ikiwa tumetezwa nguvu? Zina inaendeshwa lakini na mtandao mpaka serikalini, una nguvu sasa wafanyaje?
Hiyo nguvu ya kufanyaje sasa?
Hata kuamrisha wengine kuzuia.
Kuzuia.
Hauna nguvu Muislamu eneo hilo. Wale wanaofanya machafu wana nguvu zaidi yako. Je, wewe unalawama?
Ukiacha kuzuia kwa njia zile tatu utakuwa umelaumika, kwa sababu umeambiwa kama huna nguvu tumia mdomo, kama huwezi mdomo chukia.
Sasa kama ikiwa una nguvu za dola za kuzuia, hata kusema utashindwa. Yaani hapa si hatuwezi kukemea zinaa kwa njia ya mdomo.
Nachukulia ulivyosema kwamba unaanza kusema kwa hekima, na kama haifahamiki utumie nguvu. Kusema tunasema, lakini mambo yale yale. Na kuhama utaenda wapi? Ndo mtaani unakaa sasa.
Ndio nasema utafanyaje?
Utafanyaje badala yake?
Hapa wanachuoni wamezungumza, tumefupisha muhadhara kwamba inapendeza mtu kuardhi nafsi yake kwa mauti ikiwa anaona kwamba kuzuia munkari kule kutasaidia Waislamu, yawezekana akajitolea muhanga kabisa. Ndio pale ilipokuja hadithi non afdal jihadi kalimatul haqi inda sultanin jair, bora ya jihadi ni ile kuzungumza maneno ya haki mbele ya mfalme ambaye ni mwenye kudhulumu. Inapendeza kama ikiwa umeamua kujitolea wewe nafsi yako, ufungwe ufanyeje katika kuieleza haki, basi fanya hivyo. Lakini kipindi cha kutumia mabavu hiki lazima ieleweke kwamba angalia sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, miaka 13 alioishi Maka, kaona maovu mangapi, dhulma alizotendewa Waislamu, mfano wa kisa cha Ali Yasir, ukoo wa Yasir, baba yake na mama yake wanauliwa mbele yake na Mtume ashuhudia mambo haya. Lakini je, alikwenda kutumia silaha kupambana na wale makafiri? Kilikuwa kipindi cha uzito, ugumu, kila akitaka kunyanyua mkono Mwenyezi Mungu anamkataza. Kipindi cha udhaifu na unyonge. Kwa hiyo kitu kilichobakia ilikuwa jihadi kubwa ya kupambana na hoja tu. Wala tuti alkafirin, Mwenyezi Mungu anamwambia hivyo, wajahiduhum bihi jihadan kabira. Kwa hiyo jihadi ya kuzungumza kipindi cha huna nguvu ni jihadi kubwa. Kwa hiyo wewe sema no, lakini kile kipindi ambacho umejikusanya, una uwezo wewe, una nguvu, basi zuia kwa mabavu. Lakini kipindi cha unyonge, basi utoshoke katika ile hali kusema haki na ukweli. La umeshindwa kusema pia chukia, pamoja na kwamba kuchukia kumehesabiwa ni udhaifu wa imani. Lakini mambo mengi yetu tunasema sisi twayazua sisi Waislamu. Minkarati mingi imekithiri katika nchi yetu kwa sababu yetu sisi Waislamu. Tumeakiri sisi. Kiangalia historia tangu ya uhuru, Sheikh Takadiri amezikwa, hajulikani amezikwa wapi, kasusiwa na Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu aliwahadharisha watu na kuwatawalisha manaswara katika chama. Kisa cha Sheikh Takadiri maarufu, kaburi lake halijulikani Dar es Salaam, kasusiwa kabisa kwa kusema itikadi alwala walbara. Jamani, tusiwakaribishe makafiri hawa. Makafiri si marafiki zetu. Matokeo yake tuyaona sasa ya kuwaingiza makafiri katika mambo yetu. Sasa tumetawaliwa kwa kila kitu.
Tunauliza siku ya Ijumaa, khatibu anatoa khutba, kuna watu wanalala humu msikitini, unaona, kisha wanalala usingizi hasa tunasikia na ngoroma, lakini kisha wakati wa kukimu sala aende kutawadha, anasali.
Wanalala.
Je, hii sala yake sawa?
Swala hii sahihi, kama amelala usingizi mzito, swala haiwezi kuwa sahihi. Lakini wewe nayo pia utabeba majukumu. Wewe umemwona mwenzio anani hapa amelala koroma, alafu amesimama, wewe kimya. Na hii ndio tabia yetu sisi Waislamu.
Lakini si anakuwa amekaa mutamakinan maq'adatu, atakuwa analala amekaa, halali ubavu.
Akiwa sasa kuna usingizi namna mbili wanachuoni. Kuna ule usingizi unaona, ule hautangui, lakini ule usingizi wa kukoroma hasa na kuota ndoto mwambie bwana nenda katawadhi. Unaona, nenda katawadhi. Sasa tatizo letu sisi, waweza kuwa na mtu huyo, si huyo tu ambaye amelala wakati wa swala ya Ijumaa, unaona, mara nyingine wanalala kwa sababu ya sauti za makhatibu. Manake zile khutba zenyewe zina mpangilio wa sauti maalum kama vile kanisani. Sasa mwisho mtu analala sauti nzuri ya khatibu. Lakini mara nyingine jamani, tunashuhudia unaswali na mtu ambaye swala yake ni batili. Wewe uko katika safu nyuma, yeye uko mbele, vile akiinama hivi kwa sababu kavaa kijifulana kifupi na kijinzi, unaona, kinaonyesha nusu ya makalio, anaswali anainama na wewe unamuona kimya. Akimaliza swali mwambie bwana, wewe swala yako si sahihi. Kwa nini? Kwa sababu umeswali utupu, hukustiri aura. Nenda kavae nguo. Kimya, hayatuhusu hayo, tuondoka.
Shauri yake. Sasa haya ndio yasababisha kukithiri maovu na maasi.
Swali la mwisho.
Assalamu alaikum.
Wewe.
Mimi assalamu alaikum.
Alayhi salam.
Shekhe, mimi naulizia kuhusiana na hawa wahadhiri au maimamu katika habari ya kuzungumzia ni kama vile ni kufitinisha hawa Ansar Sunna, hawa hawafai kufuatwa na nini na nini, mambo yani yanakuwa ni mengi ya kufitinisha. Je, maimamu kama hawa au wahadhiri kama hawa, je, inafaa kwenda kuchukua elimu kwao au kuwafuata katika upande wa swala?
Huyu anayehadharisha watu na Ansaru Sunna aonekana ni mtu wa bid'a, na wanachuoni wanazungumza kwa ujumla wema waliotangulia juu ya ni nani unatakiwa uchukue elimu kwake, kama alivyobainisha Imam Nawawi katika utangulizi wa sherehe ya Muslim. Unaona kauli za wema waliotangulia kwamba mtu aangalie ni nani atachukua elimu kutoka kwake. Sasa kama ni mtu wa uzushi atakuathiri, kama ni mtu wa bid'a utaathirika. Kwa hiyo wema waliotangulia walikuwa wakihadharisha sana kwamba angalia ni nani unakwenda kuchukua elimu kwake. Wewe mtu huna elimu, hujui misingi ya dini, sasa unakwenda kuchukua elimu kwa mtu wa uzushi, utakuwa mzushi hatimaye. Angalia hawa watu wa mutasawifun wana kauli yao kwamba mwanafunzi akiwa mbele ya imamu wake, shekhe wake, basi awe kama vile maiti mbele ya muoshaji. Si ruhusa kuuliza, ukiuliza ambao ni mtovu wa adabu na nini. Hii sio njia ya kutafuta elimu aliyofundisha Mtume na wema waliotangulia. Kwa hiyo ukishaona mtu ahadharisha watu na Ansaru Sunna, sababu neno Ansaru Sunna wenye kunusuru mwenendo wa Mtume. Sasa wewe vipi unahadharisha watu wasiende kwa wasiambatane na wenye kunusuru mwenendo wa Mtume? Sisi Waislamu wote tumeambiwa tuwe maanswari, ya ayyuhalladhina amanu kunu ansar Allah. Sasa kitu gani kinakufanya wahadharisha watu wasiende kwa maanswari, wakati ni watu hawana wanachosema ila kwa dalili, kitabu na sunna, na ndio wema walivyotangulia walivyokuwa, kila jambo aliegemeza kwa aya au hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Omba inshallah Mungu akijalia atuongezee ziara kama hizi zenye manufaa.
Amin inshallah. Jazakumullahu khair. Barakallahu fiik.
Allah atujalie.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان، اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قد.
Ndio boti lao lilikuwa lina nani.